Nataka leo tuingie kwenye somo letu ambalo tumekuwa tukiendelea nalo siku ya leo, lakini Mungu ametupa neema ya sisi kuwepo kuonana moja kwa moja, kwa tutashughulikia somo hili muhimu ambalo lilikuja jana saa 6 usiku. Kwa wale wanaofuatilia ibada za Anza Siku na Bwana, liliachiliwa saa 6 usiku kuelekea saa 7, na ndilo lilikuwa ni prayer point zetu za leo kwenye mfungo huu wa siku ya 4. Na sasa tunapoenda kuahirisha mfungo wetu kwa ajili ya kumaliza siku ya 4 kuelekea siku ya 5, kwa kuwa Mungu ametupa neema ya kuonana, wacha tulishughulikie ipasavyo. Haleluya. Nataka twende tukaandike kwenye madaftari yetu roho ya utasa na roho ya umapooza. Roho ya utasa na roho ya umapooza. Tutasoma maandiko kuona roho ya utasa na roho ya umapooza vile ambavyo viliweza kuonekana katika maandiko na vile ambavyo viliweza kushughulikiwa. Na kwa sababu tunaona maandiko yameeleza kwa habari ya roho ya utasa na ukashughulikiwa utasa, na tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya roho ya umapooza na umapooza ukashughulikiwa, basi na sisi yatupasa kushughulika na hizo roho. Na mahali ambapo watu wamefundishwa sana kwa habari ya ahadi za Mungu pasipo kushughulika na mambo muhimu, wanajikuta wakipewa taarifa kama hizi, wanaona kama mbona dunia ngumu sasa, mbona kila siku ni kama tunatakiwa tuingie kwenye operation. Lakini operation za kiroho ni maisha ya kawaida kabisa ya mwamini. Kama ilivyokuwa kawaida kwenye maisha yako ya kawaida, uliamka leo umekuja hapa umeoga, hukuona uvivu kuoga kwa sababu ndio kawaida, lazima uoge, ujiandae, umevaa nguo safi, umefanya yote uliyoyafanya, wala hukuona uvivu, na jana uliyafanya hayo hayo na kesho utayafanya. Ndivyo ilivyo operation ya mambo ya rohoni, tunayafanya leo na tutaendelea kufanya. Na maandiko yanaeleza kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Tunamaanisha maisha yetu sisi tuko kwenye kushindana, lakini tuko kwenye upande wa ushindi. Na ndio maana maandiko yanasema mpinge shetani naye atakaa mbali. Vile unavyozidi kumpinga ndivyo anavyozidi kukaa mbali. Unavyozidi kumpinga anavyozidi kukaa mbali, ndio unaishi maisha ya furaha. Kwa hiyo kama usipompinga ukataka kukaa naye hapo hapo, maisha yako yatakuwa magumu. Kwa sababu ni lazima umfukuze akae mbali ili akupe space, akupe nafasi ya wewe kuweza kuishi maisha ya furaha. Inabidi umfukuze shetani na roho zake. Anapoondoka kukaa mbali na zile roho zake zinaanza zinakaa mbali. Roho gani? Roho za magonjwa, roho za kukata tamaa, roho za uvivu, roho za kucheleweshwa na roho nyingine zinazofanana. Unapomfukuza shetani anakaa mbali na roho zile zinakaa mbali, na ndivyo unaishi maisha ya furaha, ya amani, ya afya, ya utele, kwa sababu umemfukuza shetani akae mbali. Kwa hiyo utajikuta maisha ya ushindi bila kuwajibika hayapo. Maandiko yanatueleza na kutupa maelekezo ya maisha ya ushindi. Na ndio maana tunaambiwa ombeni bila kukoma. Nini maana yake? Kwa sababu ni kitu kinachoendelea. Kwa hiyo ukiyachukia maombi inamaanisha unavuta hali ya kuishi maisha ya kung'ang'ana. Kwa sababu yule ambaye unatakiwa umfukuze kwa maombi na wewe hauombi, atakaa karibu na wewe. Na yeye kazi yake ni ubaya, ni hila, ni uharibifu. Akikaa na wewe karibu lazima alete uharibifu. Siku moja tu Roho Bwana akawa ananifundisha. Akaamua tu kunifundisha. Akaniambia ukimwogopa shetani usimkemee, kwa sababu ndani amebeba ubaya. Usipomkemea hawezi achilia uzuri, kwa sababu uzuri hana.
Yeye ndani ana ubaya. Kuna mtu ananielewa? Kuna watu wengine wanasema usimkemee. Kuna watu hata wanavyokemea unashangaa nyinyi nguvu za giza, nyinyi ndio muondoke. Alafu nani anaogopa kwenda particular, yaani anaogopa kwenda kusema we Lucifer, we shetani Lucifer. Anasema hey, usimtaje sijakaja. Wanadhani ya kwamba usipomtaja eti akija hawezi, usipomtaja haji. Amebeba ubaya. Umtaje usimtaje atakuja tu. Lazima umkemee akae mbali. Haleluya. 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 Hivyo ni lazima uhakikishe kwamba unashughulika na roho za uharibifu zikae mbali ili ufanye mambo yako fulani yaweze kwenda. Tunapoongelea roho ya utasa, tunapoongelea roho ya utasa na nini, lazima vikae mbali ndio ufanye kinachoweza kufanyika hapo karibu na wewe. Hauwezi ukasema naanza biashara kama ndani yako kuna roho ya utasa. Tatizo sio biashara, tatizo sio mtaji, tatizo ni roho iliyokuzunguka. Ndani yako kuna roho ya umapoza. Haiwezekani ukaanza kufanya na miradi mikubwa, ukafikiri miradi mikubwa, wakati ndani yako kuna roho iko karibu na wewe inaitwa mapoza. Roho iko karibu na wewe inaitwa utasa. Halafu unaenda kukopa, unatarajia nini? Watakuja kuuza tu hiyo collateral uliyoiweka hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakutakuwa na mafanikio mpaka uondoe uharibifu mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukasema unaanza biashara kabla hujaondoa roho ya umaskini ndani yako. Umaskini ni roho, sio kutokuwa na hela ama kuwa na hela. Umaskini ni spirit. Lazima uikemee iondoke, kae mbali na wewe, ndio ufanye biashara sasa. Haleluya. Wengi huwa wanadhani kinachotangulia kwenye biashara ni mtaji. Ukimwona mtu anapokuja kuongea na wewe hapo ofisini, anakuambia baba, yani mimi ni mtaji tu, ni mtaji tu, ni mtaji tu. Unaambia hakuna mtaji hapa. Cha kwanza ondoa roho chafu inayokuzunguka, ili yeyote atakayekuja kukupa mtaji ukazae, kwa sababu kama ndani yako kuna mapoza, hata ukapewa mtaji utaenda kuingia hasara, utaingia kuleta madeni. Lazima tushughulike na roho. Sasa tunataka twende tukasome. Fungua katika kitabu cha Luka sura ile ya kwanza. Luka sura ya kwanza. Sura ya kwanza na mstari wa 5 tenda hadi wa 7. Umefika? Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Haleluya. Alikuwa tasa na wote wawili ni wazee sana. Huo ndio utangulizi wa baba yake na mama yake Yohana Mbatizaji, kwamba hawa watu hawakuwa na kosa, lakini ndani yao kulikuwa kuna roho imewashikilia ya utasa, kwamba hauna namna wanaweza wakapata mtoto. Amen. Na mara baada ya kupata neema, ukisoma mstari wa 36, ile sura ya kwanza, mstari wa 36 au tukianza mstari wa 35, umefika? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Haleluya. Tunaona hapa anasema tena, tazama jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu Ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Tunaona hapa Elizabeti aliyeitwa tasa alipata neema, utasa ukaondolewa, halafu akapata mimba ya kumzaa mtoto mwanamume. Haleluya. Nataka niongee kidogo, naomba nielewe, tegesha sikio lako. Elizabeti, shida sio mbegu za kupata mtoto. Tatizo ilikuwa ni utasa ulio ndani ya Elizabeti. Haleluya. Haleluya. Kama vile ninavyoweza kukuambia, shida sio mtaji. Shida ni nguvu ya kuzalisha hiyo biashara. Tunaona Elizabeti alikuwa tasa. Hakuna mbegu iliyoweza kuzalisha mtoto ndani ya tumbo lake. Lakini mara baada ya utasa kuondolewa, mbegu ilivyoingia ikaenda moja kwa moja kuzalisha na mtoto akawa tumboni. Kwa sababu gani? Kwa sababu utasa umeondolewa. Ndivyo ambavyo wewe unaona kila unafanya biashara haipati matunda, kila unavyowekeza mtaji unakufa, kila unavyoanzisha wazo linaondoka, haliwezi kuzaa matunda. Tatizo sio wazo, tatizo sio mtaji, tatizo ni utasa. Kwamba kila kinachoingia hakiwezi kuzalisha ukapata unachokitaka. Kwa hiyo ukielewa hii, mtoto wa Mungu, leo ukilielewa hili, wewe ni mshindi, kwa sababu maandiko yanasema tutaijua kweli, na hiyo kweli itatuweka huru. Kwa matatizo usishughulike na kuombea mtaji. Baba, nimeleta leo hela hizi tuziombee, kwamba ni mtaji wangu nataka nikaweke kwenye biashara fulani, halafu hiyo biashara izae. Tunaweza tusiombee fedha, kwa sababu fedha haina shida, ni kama mbegu. Ndani ya tumbo la Elizabeth mbegu ilikuwa haina shida. Mbegu sio tatizo, huo mtaji sio tatizo. Tatizo ni hali katika ulimwengu wa roho, hali ya utasa, kwamba hata ukipata mtaji unaenda kuanguka kwenye mahali ambapo panaitwa tasa. Mitaji ipo mingi tu, unaenda kukopa, watu wanakopesha, watu wanafanya hivi. Naomba nikopeshe kama 100,000 nikafanye biashara, 10,000 nikafanye biashara. Ukija unamwangalia, unamwambia huyu hata kienda kufanya biashara, hii hela hii hapana. Kule Kigamboni kuna watu kipindi cha mwanzo anafika kule, watu wako naomba hela mitaji, naomba mtaji, naomba mtaji. Nikampa mtu mmoja hela, nikamwambia sasa wewe sikia, mimi nataka hiyo hela uizungushe kwa wenzio. Fanya ukipata pesa, ukipata hela ikizaa, peleka kwa mwenzio mwenye shida. Na yeye azungushe, akipata apeleke kwa mwenzie. Iwe inazunguka, iwe inazunguka. Niliyempa nilijua anaweza kazalisha. Aliyefuatia waliopeana huko ana roho ya utasa. Nini maana yake? Hata aende akafanye biashara ambayo wengine wanafanya mahali hapo, haiwezi kuzaa, kwa sababu ni issue sio mbegu. Ni mahali hiyo mbegu inapelekwa ni tasa. Mbegu za Zakaria zilikuwa hazina shida, mahali zinapoenda ni tasa. Utasa ulipoondoka, hiyo mbegu ilipoenda ilirudi na Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo utasa ukiondoka, hiyo mbegu ikaenda, na wewe itakurudishia tu Yohana Mbatizaji. Utajikuta mahali pale pale ambapo mbegu ilikuwa inaingia mara kwa mara na haizai matunda. Baada ya utasa kuondoka, ukiweka hiyo mbegu inakuja na matunda, kwa sababu utasa umeondolewa. Kwa tunaposhughulika na hizi roho, tunashughulika na vitu nyeti katika roho ambavyo shetani asingependa watu wajue. Shetani yeye anapenda watu waombee vitu ambavyo haviendani kabisa.
Unakuta mtu badala ya kuombea roho ya utasa, yeye anaenda kuombea mtaji. Badala ya kuombea roho ya utasa, yeye anaenda kuombea wateja. Anakupishanisha ili roho Bwana anapokuambia hiki anakuvuruga, wewe unaenda kufanya kingine. Unajikuta huombi sawa sawa na vile unavyotakiwa kuomba. Na mtu mwingine anakuja, alikuja mtu mwingine kuomba mtaji, nikamwangalia, akaja akalia kabisa, nikamwambia huyu, nikamwambia sikia, yani usirudishe, nakupa, chukua wewe kafanye, nenda sawa, nenda kafanye. Kwa sababu gani? Ninajua huyu mtu hanielewi, ukiniambia tushughulike na roho ya utasa hakuelewi, yeye anataka mtaji tu. Unaambia wacha tumpe tuone. Kwa sababu gani? Kuna nyakati mtu anamwambia wacha ajifunze mwenyewe. Ukimwambia isho utasa, unaona mchungaji anachelewesha. Nikiambia na hela yangu kwenye account, naambia usifanye chochote, tuombee kwanza roho ya utasa, anaona mchungaji ananichelewesha. Watu wengi wanajua biashara ama mafanikio ni mtaji, ni flame. Nimepata flame sehemu nzuri. Haijalishi flame ina, hata kama hiyo flame inapita machoni kwa watu hivi. Kama hiyo flame ndani ya yule mtu kuna roho ya utasa, hiyo flame hata ikawa inaangalia barabarani hivi, haiwezi kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu wa rohoni atakuwa anaelewa namna ya kushughulika na maombi ya leo. Haleluya. Mimi sijui akili yangu iko wapi. Yaani mimi sijui akili yangu. Usiionee akili yako. Shughulika na utasa. Alafu anza kufanya kitu. Amen. Tukifungua katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya pili mstari tutaanza kusoma wa 19. Maandiko yanasema hivi: watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza. Na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawa sawa na neno la Elisha alilonena. Haleluya. Hawa watu walichokifanya ni kama kitu tunachoenda kukifanya sisi dakika chache ijayo. Waliangalia nchi, wakaona kuna hali ya umapoza. Sasa angalia, tofautisha utasa na mapoza. Utasa na mapoza. Nitakupa tu picha kwa wale ambao tumetoka vijijini tunafanya ukulima. Unakuta mkulima ameenda amepanda mahindi, amechomeka mahindi humo chini, mbegu ile. Halafu mpaka msimu unaisha anakuambia niliweka mbegu, hamna hata kitu kalikotokeza. Akikwambia aliweka mbegu, mnaweza mkakataa mkasema ukuweka mbegu, hata kamwindi kamoja hakajatokeza. Hiyo inaitwa ni roho ya utasa. Hamna kitu, hamna. Ni kama vile unavyoweka mtaji shilingi 10,000, unarudi na shilingi 9,000, ama unarudi hata 100 huna, ya kwamba hamna chochote kilichochomoza ukakiita hiki ni faida. Hakuna. Zaidi umekula mtaji. Hamna. Unaweka shilingi 10,000 unarudi huna 100. Hapo roho inayokusumbua ni utasa. Lakini hapa anasema watu wa mji ule walimwendea Elisha wakamwambia, mahali hapa ni pazuri, lakini pana shida ya umapoza. Nini maana yake? Kwa wale wakulima mnaelewa, kule vijijini tunapanda mbegu, alafu unaweza kukuta shamba zima vimetoka vimahindi fulani hivi dhaifu, havijaweka hata muhindi hapo, lakini hadi vinakauka vipo hivyo hivyo. Wangapi walishalionaga shamba la namna hiyo?
Hata wale ambao tunaendaga mikoa, tunapita barabarani huko, unaweza ukapita ukaona shamba limejaa mahindi, mahindi yamekaa kweli kweli. Unashangaa mhindi mmoja una mahindi kama mawili matatu, lakini unapita sehemu nyingine unakuta yale mahindi jinsi yalivyo, yule bwana anavovuna hata ng'ombe hawezi kula. Nini maana yake? Maana yake ni hivi ya kwamba pamezaa, lakini pamezaa mapoza. Au umeshamsikia kwamba mtu amepooza? Haimaanishi hakuzaliwa. Alizaliwa, lakini hawezi fanya chochote. Siku moja tulikuwa tunaombea, tunafungua mikono, mapepo yakawa anasema huyu yeye ni mapoza, nini amepoza, amepoza. Tukasema tunataka tuone katika roho, tuone kinachoendelea rohoni, mwilini. Yule mtu ghafla mikono ikawa yuko hivi, hawezi hata kushika chochote. Nini maana yake? Hicho ndicho kinachoendelea katika roho. Sasa mtu wa namna hii usiombee umwajiri akuuzie duka lako, usiombe. Anapewa 2,000 anarudisha 9,800. Usiombe mtu wa namna hiyo umwajiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yake kuna mapoza, hamna. Na wala mtu wa namna hiyo usiombe akukope. Akija ukukopa ambie nimekupa. Kwa sababu kwa uhakika hatarudisha. Kwa sababu hakuna namna anaweza kaenda kafanya akazalisha. Umapoza. Kuna mtu mmoja anaelewa. Na hao mapoza hao, dalili yake nini? Anapata fedha kidogo sana ambayo hata kula haitoshi. Anaishia tu kusema bwana, wewe mletee chips tu. Anakula. Mtaji anaona sasa nitavumilia mpaka lini? Njaa inaniuma. Bora nilete chips nile. Alichokizalisha hakifiki katika hali ya kwamba ale ashibe na mtaji ubaki, kwa sababu anazaa lakini anazaa mapoza. Haleluya. Nisikize kwa makini sana, kwa sababu kuna wengine yamkini tutakuwa tunawaongea maisha yao. Kwa leo uende ukashughulike vizuri. Uangalie biashara na miradi yako unavyoifanya ipo katika hali gani. Ni tasa ama ni mapooza? Tole mfano tu wa kazi. Unakuta mtu mwingine ameajiriwa, mwingine haipo kwenye ajira. Kuna mwingine hayupo kwenye ajira. Huu ni mwaka toka amalize chuo, ni mwaka wa 8, hayupo kwenye ajira. Hayupo kwenye ajira. Lakini mwingine yupo kwenye ajira lakini sio permanent. Ni ajira ile ya kujitolea. Na kashajitolea miaka 8. Akianza kusema hivi, naomba kama nivyo bosi, naomba kama vipi, ikiwezekana kwa mfano kama unaweza kawa unanipa labda kama nauli tu. Anasema sasa wewe unaona umechoka kujitolea. Kwamba hayupo tayari hata kumpa mtu nauli. Amepata kazi lakini ni mapoza. Ile kazi haimzalii. Kuna mtu mmoja anielewa. Usipovielewa hivyo vitu kama ni vitu katika ulimwengu wa roho, unaweza ukazunguka na bahasha mji mzima. Na mtu ambaye tasa, tofauti ya mtu mapoza na mtu tasa, mtu aliye tasa hata kujitolea hawamtaki. Naomba basi ndio nitolea, wamejaa wa kujitolea. Na wa kujitolea nao wamejaa. Huyu ndio tasa. Yule mapoza ndiye anapewa wa kujitolea, lakini nauli ya kwake, chakula cha kwake, amejitolea na ni mwaka wa 8. Akikutana na wewe kazini haraka haraka, umetokea, nimetokea kampuni fulani, nimetoka kazini kampuni fulani. Lakini yeye ndo anayejua nimetoka kweli ni kampuni, nimetoka kweli kazini, lakini nimetoka kujitolea. Mnadhani wote wanaopishanaga hapo wamevaa uniform wanaenda hivi, hawajafunua tu mioyo yao. Unaweza ukawakimbia. Kwa sababu gani? Unakuta ni mwaka wangapi amejitolea.
Mtu mmoja akawa anakuja ananiambia, baba, yani mimi sijajua kwa nini kila ninapoenda kujitolea, ninajitolea, ajira zikitangazwa wanaajiriwa wanaokuja kuapply, mimi wa kujitolea naambiwa endelea kujitolea kwanza. Na haelewi, anadhani ya kwamba meneja huyu meneja mbaya sana, huyu anipendi. Yaani usiwabambikize watu matatizo. Watu wa mji ule walivyomuona Elisha walilijua tatizo, wakajua ni la kiroho, wakambana Elisha kwamba hiki sio kitu cha kawaida, ni kitu cha kiroho. Tunahitaji wewe kama nabii wa Bwana ushughulike na hii hali ya umapoza wa nchi yetu kiroho, tupate kujua ni kwa nini mji huu ni mzuri kwa macho, hata wewe waona, lakini maji yake ni mabaya na ardhi inazaa mapoza. Tunataka kuona wewe Elisha ukishughulika na hii issue kiroho. Walipogundua ya kwamba hilo ni jambo la rohoni, nchi ilipona haikupona? Maji hayakupona, yalipona. Kwa sababu aligundua kwamba hii issue ni ya kiroho. Lakini usipojua issue ya kiroho ndio unaanza kuwasingizia tu mabosi. Yaani mimi mabosi naona kwa mfano kila nikienda tu anataka tu kama wanataka kunitumia kama wanataka uzinzi uzinzi na mimi. Kwa nataka kuniambia watu wote walioajiriwa wamefanya uzinzi na mabosi wao? Si kweli. Shughulika na mambo ya rohoni. Shughulika nayo basi, hata Mungu akupeleke mahali ambapo bosi hatahitaji hayo mambo. Kwa nini? Kwa sababu umapoza. Umapoza umejaa mambo mengi, unakutanishwa hata na mabosi wa namna hiyo. Watu wanafanya kazi, kuna wengine wanafanya kazi hapa. Waulize kwamba kila mfanyakazi unadhani alipata kazi kwa rushwa ya ngono. Si kweli. Mtu aliyebarikiwa hawezi toa rushwa ngono. Mtu anayetembea kwenye kibali cha Bwana hawezi toa rushwa yoyote. Mahali popote anapoingia, maandiko yanasema ukikanyaga nyayo za miguu yako nimekupa. Mtu aliyebarikiwa akiingia kwenye hiyo ofisi, ni bora mjinga mjinga afukuzwe, uajiriwe wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu unatembea na kibali cha Bwana. Mtu ambaye ndani yake hakuna mapoza, yaani ukutane na mtu ana mambo kama hivi, hana mapoza ndani, hana utasa ndani, hana roho ya ucheleweshaji ndani, ana kibali cha Bwana, anatembea kwenye baraka. Huyu mtu mahali popote akiingia, kama sio mwana maombi, utafukuzwa kazi, shauri lako, awekwe yeye. Na ndio maana watu wengine wapendwa wanashangaa, baba, naona kama kuna hati hati ya kufukuzwa hivi. Unaomba? Kama hauombi, kuna mijitu na vibali vyao, ikikanyaga mahali hapo Bwana amekupa wewe unayeomba mpaka siku ya Jumatano, ukifukuzwa shauri lako. Unaambiwa fungua ibada zaanza siku na Bwana, husikii. Omba basi, hutaki kuomba. Aha, litakuja jamaa linalofuatilia ibada zaanza siku na Bwana kila siku, halafu liko rohoni, linatoa sadaka kwa uaminifu, halafu anatoa fungu la 10, halafu ni mwana maombi anaomba kama chain namna hii, halafu anakuja kukanyaga kwenye hiyo ofisi yako. Na wewe ambaye husikilizi hizo ibada, lazima uone kama mbona kama leo kama naona kuna mtikisiko hivi. Mtikisiko utakukuta na utajikuta umewekwa pembeni. Kwa sababu gani? Kuna watu wababe huwa wanakanyaga ardhi zenu. Halo, kuna mtu ananielewa? Unamkuta mbabe amekanyaga nini? Ana mafuta ya Roho Mtakatifu amekanyaga hapo, ana nguvu za Mungu ndani, ana kibali, hana roho ya ucheleweshaji. Halafu ndani yake kuna kitu kinaitwa neema. Yaani kuna kitu kinaitwa nini? Neema. Halafu anatembea kwenye baraka za Bwana, halafu anaingia ofisini kwako, halafu anakuja kuapply kazi unayofanya wewe. Na wewe ndio maombi yako unaomba wakati wa kula tu. Baba bariki chakula hiki, kama kina sumu ikae pembeni. Kwa hiyo unaogopa ogopa kufa tu, lakini hufanyi yale maombi yenyewe. Utafukuzwa, utaachwa hapo na utashangaa. Alafu mwenye kibali unashangaa mabosi wanasema njoo, njoo. Boss samahani njoo. Wewe hiyo bahasha yako iweke hapo na wewe utusubirie usiondoke. Umekuja kuomba kazi gani? Ya manager au director au secretary. Secretary mpokee, anakuja kuomba kazi ya secretary. Usiondoke, usiondoke kwanza. Boss samahani, tunaomba tufanye kikao kidogo. Wanakuja ambia huyu tunaona hata mtazamo wake anafaa kuwa secretary. Kwa nini? Angalia hata sura yake.
Inatufaa. Huyu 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 huyu. Shida huyu. Amekosa nini? Ona tu taarifa. Hata wateja wanakuja hawajui kama anacheka ama analia ama anafurahi ama nani. Issue sio kucheka ama kulia. Issue sio sura, issue ni baraka. Umetembea kwenye baraka. Unajua usipotembea kwenye baraka, watu wakikuona hawakuelewi. Ukiona tu watu wanasema pole pole pole. Wewe jamani, mimi nikicheka mnaniambia pole nini? Ujue yamkini unacheka, unadhani unacheka, lakini sasa taswira ya nje tunabidi tuseme pole. Pia jiangalie sana. Kwa sababu gani? Kuna watu wana mafuta wanapita unamopita wewe. Kuna watu wana neema wanapita unamopita wewe. Kama hautasimama na kuijua siri ya ufalme, ukaondoa roho chafu iliyo mbele yako, unaweza ukajishangaa unapoteza nafasi. Nini maana yake? Wakati wa maombi, roho ya uzito wa maombi imekukamata alafu uishughulikii. Unajihatarisha kwenye hiyo kazi yako. Uzito wa maombi ukija, shughulika. Sema katika jina la Yesu, huo uzito ngoka ngoka ngoka, wepesi uje ili uombe. Usipoomba na kwenye nafasi yako hiyo kuna mtu anajua kuomba, lazima atakuja ataibeba nafasi yako. Wewe unauza karanga na mwenzio anauza karanga. Wewe unasikia uvivu wa maombi, unasema nitaomba kesho. Mwenzako anasema kwa jina la Yesu ninabeba wateja wote, watakapoziona karanga zangu waone kitu cha tofauti, waone kwa jina la Yesu na wapatanisha na karanga zangu. Amen. Hapa anapanga pale. Na wewe uliyesema mimi bwana nitaomba kesho bwana, wanaweka pale. Mtu akiangalia hivi sauti anasema mbichi hizo, anahama nenda. Hapo nakuja kutusumbua huko. Baba mimi sijui nakosea wapi. Unajua lakini umejikausha. Unajua unapokosea. Kwa sababu ukiangalia tu ratiba zako za maombi utajua unapokosea. Ukiangalia tu ratiba zako za kusoma neno utajua tu unapokosea. Ila tu unaamua kumchanganya mchungaji kwamba sijui unapokosea. Ila unajua. Kujua unajua, ila unajisahaulisha. Halo. Lazima usimame. Tushughulike na roho za utasa. Tushughulike na roho za umapoza. Chochote kinachofanya kuwe kuna utasa ndani lazima kiondoke. Chochote kinacholeta umapoza ndani lazima kifanye nini? Na uwe huru. Na uwe huru. Na kuhakikishia unapokuwa hauna roho ya utasa wala ya umapoza. Unaweza ukaenda sehemu kama unatwanga pilipili unasema ukipiga chafya shilingi 500, unashangaa watu wamepanga foleni. Kwa sababu gani? Ni mtu amebarikiwa. Ni mtu amefanya nini? Amebarikiwa. Lakini wewe utabandika lebo, utaweka hivi, utaweka sijui nini, unaweka na zawadi ya peni ndani na kwenye hiyo product, na watu hawanunui. Wanaona kuna karanga unauza na umeweka peni juu, wanasema mambo ndio ya kichawi kichawi haya. Bora ununue. Aliyebarikiwa huwezi shindana naye. Ukitaka kuniamini nachokiongea vizuri, kamuulize Yakobo kwa Labani. Maandiko yanasema Labani alijua ya kwamba amebarikiwa kwa ajili ya Yakobo. Akamwambia Yakobo, ninajua ya kwamba hakika nimebarikiwa kwa sababu yako. Kwa sababu gani? Yakobo alikuwa hana utasa ndani. Yakobo alikuwa hana umapoza ndani. Ukimpa kondoo wako achunge siku tatu tu, wote wajawazito. Wote wana mimba. Haleluya. Wote wana nini? Sema wana mimba. Sema wana mimba. Sema jirani nimekosea. Sio kwamba ni wana wajawazito. Ni wana mimba. Wewe ndio umekosea kusikia. Masai mmoja kaja juzi pale mlima. Akakuta nina vifaa, nina Vitoto vya mbuzi 8. Viko vingapi vile? 6, 8, viko 8 bwana. 6 ndio vile vidogo vidogo. Vyote vina umri mmoja. Vimezaliwa kwa majike watatu. 6. Kuna vingine viwili viko huko vishakuwa vikubwa. Vikawa 8. Vidogo 6. Vyote wote wamezaa wawili wawili. Kwa pale ukija hata pale mlima utakuta tu vinaruka ruka, viko mle ndani. Viko vidogo, viko namna hii vidogo. Masai mmoja Mang'ati akaja akamwambia, nataka niuzie hii mbegu. Hii mbegu hii inaonekana ndio inatoa wawili wawili. Hii mbegu inatoa wawili wawili. Akamwambia Mang'ati, umepotea vibaya. Umepotea vibaya. Usiangalie wawili wawili ukajua ni mbegu. Mafuta. Mafuta. Tulikuwa na mbuzi watano, sasa wako ngapi? 37. Na bado kila nikienda tu lazima nivute mmoja. Mimi si sana mdomo nitafanyaje? Hata baada ya tukimaliza tu mfungo siku 40 anavutwa kama wawili watatu. Tunafanyaje? Tunamaliza nao mfungo vizuri. Haleluya. Sija kukataza uje. Sawa sawa. We vizia tu njoo na kukaribisha. Njoo tu gonga, nipo baba, nipo. Tunaendelea na zoezi. Haleluya. Itakuwa ni siku ya semina eh? Ni siku ya semina eh? Basi. Tayari. Hao wameshakupata. Wewe wa semina tayari umeingia kwenye zoezi. Mimi na kulaga tu mara kwa mara. Lazima uelewe roho itendayo kazi kwa wakati huu na uishughulikie. Leo tunaenda kushughulika na roho ya utasa. Tunaenda kushughulika na roho ya umapoza. Alafu nataka uende ukaiangalie biashara yako, uone biashara inasema nini. Nataka kusimame mahali ulipo. Uende ukaiangalie biashara, uone biashara inasema nini. Haleluya. Haleluya. Sema Bwana Yesu, nipo tayari kushughulika na utasa ndani ya maisha yangu. Nipo tayari kushughulika na umapoza ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Kwenye biashara yangu, kwenye mahusiano yangu, kwa watoto wangu, ninaenda kinyume na roho ya utasa. Ninaenda kinyume na roho ya umapoza katika jina la Yesu. Bwana Yesu, neema yako na rehema zako ziwe pamoja nami. Roho ya utasa, roho ya utasa na roho ya umapoza ninaikataa kwa jina la Yesu. Kama ulivyoondoa utasa kwa Elizabeti, niyo iwe kwangu hivyo. Kama ulivyoondoa utasa kwa Sarai, ndivyo itakavyokuwa kwangu leo. Utasa lazima uondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho chafu za utasa ninazikataa kwa jina la Yesu, nazikataa kwa jina la Yesu. Roho za umapoza ninakataa kwa jina la Yesu. Umapoza kwenye ndoa yangu, umepoza kwenye biashara yangu, umapoza kwa watoto wangu, umapoza kwenye biashara yangu, ninaukataa umapoza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mimi ni huru, ndani yangu hakuna utasa, ndani yangu hakuna umapoza kwa jina la Yesu. Kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa roho ya umapoza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, kama ulivyoshughulika na roho ya umapoza katika nchi, katika mji ule, Tunakataa umapooza leo kwa jina la Yesu. Tunakataa utasa leo kwa jina la Yesu. Roho ya umapooza, roho ya utasa tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Roshaterebozaya ramariando rakashata ramarianda rebosa rikatera masaya ramariando. Tunakataa umapooza na utasa kwa jina la Yesu. Utasa, umapooza tunakataa kwa jina la Yesu. Roho ya utasa, roho ya umapooza tunaikataa, tunakataa, tunakataa, tunakataa. Roho ya umapooza, roho ya utasa tunakataa, tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa kwa jina la Yesu. Utasa katika fedha, utasa katika uchumi, utasa katika fedha, utasa katika uchumi, umapooza tunakataa kwa jina la Yesu. Umapooza katika fedha, katika uchumi tunaukataa kwa jina la Yesu. Utasa katika fedha, utasa katika uchumi tunaukataa kwa jina la Yesu. Ewe utasa, ewe umapooza, ng'oka sasa, ng'oka sasa, ng'oka sasa kwa jina la Yesu. Roho Bwana, asante maana umapooza unaondoka kwenye biashara za watoto wako, kwenye biashara za watoto wako tunakataa.